Kila siku ifikapo saa 7:30 usiku ni lazima nikutane na mke wako kimwili.
Eh?
Hiyo sio ombi, ni amri. Naam, zoezi hilo linaanza sasa. Je, utanipisha au utasubiri kando ukinitazama?
Ya bunayya, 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 ya bunayya, ya bunayya, ya ya ya.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie,
Mama, mbona mpaka sasa hivi upo hapo nje? Mama, nakuuliza. We mama, mbona unijibu?
Sikiliza Lulu, hichi kichwa unavyokiona usikifikirie kidogo, kimebeba mambo mengi tena mazito. Na kuomba we nenda tu kafanye mambo yako.
Haya.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ya bunayya, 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 ya bunayya,
Kwanza ukimuona binti anaenda kufunuliwa nguo, anavuliwa nguo na mwanaume asiyomtongoza, huyo binti hathamini mwili wake. Binti mdogo kama wewe, kila mwanaume anakutongoza, kila mwanaume anakuvua nguo zako. Mbona huna utu? Mbona huthamini mwili wako binti yangu? Na ukiona mwanaume anakataa mimba, basi kashajua wewe hujatulia, wewe una wanaume wengi. Kwa nini umzingishie yeye? Na ndio kinachokukuta sasa hivi. Binti yangu hujatulia, na hili litakulamba. Sio, unielewa? Na kama unataka kuchukua tabia za mama yako, mama yako mzazi, mmeungana wawili, Mnataka kunifedhesha mimi baba yako. Unaweza, umeweza. Kwa sababu mama yako alikuwa na tabia kama hizi hizi, na wewe umeiga tabia za mama yako mzazi. Sasa nakwambiaje? Sikutaki nyumbani kwangu, naomba uende kwa huyo mwanaume huyo. Niangalie, niangalie, huyo mwanaume aliyokupa hiyo mimba. Awe kucha ududu, awe nani, hiyo mimba sitaki kwangu kwa sababu nimekulea. Binti yangu nimekulea mpaka umefikia hapa. Leo unanizalilisha mimi. Si ndio? Umelizika? Sitakuuliza.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tunaambiwa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka.
Wewe. Toka! Nenda kwa huyo aliyekupa mimba. Sikutaki tena.
Matatizo ila najua kitapita kipindi hichi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu.
We mrembo, vipi hapo? Kwa heshima kweli?
Kakangu, mimi nina matatizo.
Matatizo gani?
Ni historia ndefu kidogo.
Sasa dada yangu, hiyo historia si unaweza ukanielezea? Kwa sababu kujua historia yako ndio mwanzo wa kusaidiana, pengine naweza nikakusaidia.
Hapa nilipo mimi ni mjamzito. Na mwanaume mwenye ujauzito ameukataa. Na babangu hataki kabisa kusikia kuhusu hii mimba. Na hapa ninavyokuambia amenifukuza nyumbani. Ameniambia nikamfuate huyo huyo mwanaume alionipa hii mimba. Yaani ninavyokuambia kakaangu, yaani hapa sina cha kufanya na sielewi naelekea wapi.
Na hiyo mimba ina miezi mingapi?
Hii mimba ina mwezi mmoja tu.
Ina mwezi mmoja. Mwezi mmoja. Okay. Mpaka mwezi wa 9. Itajulikana kwangu. Sasa sikia, cha kufanya hapo, panda kwenye pikipiki tuondoke.
Nipande kwenye pikipiki?
Sasa umesikia mrembo? Mimi nakusaidia. Nitailea hiyo mimba mpaka mtoto atapozaliwa na nitakuhudumia nawe pia. Ila sharti hili moja. Hakikisha mtoto akizaliwa afahamu kwamba mimi ndo baba yake. Sawa, panda kwenye pikipiki tuondoke.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura.
Mama. Mama. We mama.
Achana na mimi bwana. Mama mama nini? Ukimwona mtu kakaa kimya, achana naye. Unataka nini?
Sasa mama nimefanya nini?
Ondoka. Nasema ondoka.
Aya.
Allah.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Dada.
Aya Ashura,
Latifa.
Eh.
Ashura kiuno.
Wewe vipi kwani asubuhi asubuhi makelele? Kwani kuna tatizo?
Yaani wewe acha tu dada yangu. Jana usiku nimemkuta mama amekaa mlangoni kwake. Nikamsogelea. Nikamuuliza mama vipi? Akaniambia niache na mambo yangu. Nikaingia zangu ndani nikaenda kulala. Naamka asubuhi namkuta amekaa pale pale. Kwa haraka haraka nikajua mama hajalala chumbani. Naenda kumuuliza kaanza kunipayukia. He, yaani hapa nimekuja kukufuata twende uende ukamuulize wewe. Sijui kimemkuta nini.
Unajua mama akiumwa uga asemagi kabisa. Usikute mama anaumwa afu anaogopa kusema. Hebu twende kwanza.
We msichana, ndo mnaondoka nyumbani kwenu kule. Sasa unapoenda nenda kamwambie kaka yako, nataka simu yangu. Jana ilikuwa tarehe tukutane kule kituoni, hakuonekana, anaendeleza tu ujeuri wake. Sasa unapoenda huko nenda kamwambie nataka simu yangu. Umenielewa?
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura.
Ya bunayya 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 ya bunayya ya bunayya ya.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sasa hizi mama.
Nzuri.
Mama, uko sawa kweli?
Ah, siko sawa tu na mambo yangu kichwani.
Unajua mama, Lola alivyonifuata nyumbani sikumuelewa vizuri. Ananiambia tokea jana umekaa tu hapo. Alafu akikuuliza maswali unamjibu kwa hasira. Mama, huyu bado binti mdogo. Kama amekukosea, mkalishe chini, mkanye. Unavokaa kimya hivi unamtia wasiwasi.
Yaani huyo kaka yenu ndo anayenichanganya mimi, kichwa chote kinawaka moto, anataka aniue huku najiona.
Kaka kafanya nini sasa?
Wewe hujui kichwa ududu, kaondoka sauzi. Afadhali angeondoka hivi hivi, hata nisingejali, nisingewaza, nikasema naendage maisha aliyoyachagua. Lakini kaondoka na pikipiki ya watu kaenda kauza. Mimi hapa mimi nitatafutia wapi hela ya kulipa lile pikipiki? Na yule wenyewe sijui kama Mrundi, sijui kabila gani, nitaongea nini mpaka nielewe?
Habari zenu.
Salama.
Kwa majina naitwa Jackson. Mimi ni afisa wa polisi na tumekuja hapa kwa ajili ya kukuchukua wewe mama kuelekea kituoni.
Kumfuata mamangu kivipi?
Mama yako anahitajika kituoni kwa ajili ya maelezo ya mwanaye Kichwa Ududu. Si ndio hivyo Kichwa Ududu eh?
Ndio, ndo huyu hapa.
Basi tunamhitaji mama yenu.
Sikiliza afande, kabla bado sijainuka, naondoka mimi, unichukue unipeleke kituoni. Kwa sababu gani?
We mama we, tumekuja kistaarabu kabisa, hatuhitaji shida ya aina yoyote ile itokee. Hivyo basi, tafadhali nyanyuka moja kwa moja tuongozane kituoni.
Na mimi nauliza kistaarabu.
Alafu kingine mama, tupo hapa kwa ajili ya kufuata sheria na si vinginevyo. Afande, kamchukue tuondoke naye.
Awe afande. Afande usimpeke mamangu kama hivyo. Afande. Mwache mamangu wewe vipi? Wewe usimshike mamangu hivyo bwana. Wewe, ona mama.
Nyie.
Wewe usitanie wewe. Mwachie mamangu. Afande mwachie mamangu nakwambia. Afande sio kama hivyo mamangu huyo mtu mzima unapomshika hivyo ndio ogopi bwana. Mimi nishaambia simchukue, nichukue mimi sasa. Unichukue nipeleke ndani. Hapana bwana, hivyo mamangu kivipi bwana? Hata kama bwana, mimi sitaki mabaya kama hizo. Huyu bado mzee, mnafanya mtoto kama nini? Sheria wapi? Sheria wapi? Sheria. Ukifika nyumbani mwambie mamangu tupeleke kituo cha polisi sawa? Usisahau. Wewe afande, afande hebu mwachie mamangu bwana. Nimeshawaambia nipelekeni mimi kituo cha polisi. Nipelekeni mimi kituo cha polisi. Wewe kelele, wewe kelele. Wewe mtafuta huyo mzee, wewe ni mzee. Wewe chukua mimi. Chukua mimi sasa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
We baba, we baba, mke wako na mama mkwe wako na shemeji yako amekamatwa na mapolisi, wanapelekwa mkuku mkuku.
Uswahilini kuna vituko nyie.
Nini?
Ninginia ufe, habari ndio hiyo.
Nimegundua hujala. Sasa ngoja nikakufuatie chips. Narudi sasa hivi.
Ee Mungu, ni nini hatima ya maisha yangu mimi Makombo?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Haya, unaenda wapi?
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na
Bro, naenda kufuata msosi hapo mbele.
Hivi wewe ni mara ngapi naongea na wewe kuhusu haya mambo yako unayofanya ubadilike?
watoto.
Yaani nimetoka hapo mgundini, taarifa zako unazopewa kwamba umechukua tena binti mwingine umemleta hapa nyumbani. Yaani hiki ndicho unachoshindwa kumalizia mikataba ya pikipiki kwa sababu ya wanawake. Ni mara ngapi naongea na wewe unashindwa kunielewa? Maana yake hata hii pikipiki mpya utashindwa kumaliza mkataba. Eh? Kwa nini ubadiliki wewe? Yaani muda wa kufanya kazi wewe unakaa na wanawake ndani, kweli?
Bro, ni kweli mimi nakujaga na wanawake hapo, umeona? Lakini kuna kibinti hapa amekiona kistaarabu, naona kitanifaa, ndo maana kwa huyu hapa nitatulia bro. Kweli tabia yangu, lakini nakuahidi huyu hapa hutaniona na mwingine tena. Huyu mwanamke nimemdadisi, amenielezea ana matatizo mengi sana, yani hata ingekuwa wewe ungesikia huruma. Ila bro, mimi nakuahidi huyu mwanamke nataka awe mke wangu.
Yaani huyo binti wewe wazazi wake wana taarifa kuhusu wewe kukaa naye hapa?
Wazazi wake hawafahamu, lakini nimepanga nikishaenda kuchukua msosi nikirudi hivi tutazungumza vizuri, wazazi wake watapata tu taarifa.
Lakini sikiliza nikwambie. Kama ndivyo mpango wako ulivyo, basi fanya wazazi wake wafahamu hiki. Kwa sababu ni kosa kubwa sana kukaa na binti wa mtu ikiwa wazazi wake hawana taarifa. Likitokea la kutokea hapa,
Sawa bro, nitafanya hivyo.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Hebu ngojeni kwanza.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo.
Mimi nafikiri nyie mmefika na ndio huu muda wangu sasa niondoke na mke wangu nyumbani. Lakini kitu ambacho kinanumiza kichwa ni hilo deni. Mwanao kaliweka milioni 3, maisha yenyewe ya kwako haya, utainya wapi? Hii tatizo.
Tafanyaje? Hata mimi mwenyewe hapa ninavyokuambia babangu, jeuri yangu yote tantalila yote imeniishia.
Na lazima kuishe kwa ujinga mwanao vile. Haya, juzi tu hajamaliza kesi mama yangu kampora simu. Haya, leo tena kubwa zaidi pikipiki. Yule mwanao atakuja kufa yule. Siku atakamatwa na watu amuue yule. Mimi nakwambia. Haya, twende sasa.
Awa saizi
Salama.
bosho
Mama
samani, najua mmefahamu, lakini pata shida kuulizia kufika hapa, pata shida sana. Mimi naitwa Kobelo cha Pombe au rais wa walevi wote, ndo mimi. Kisi rais wa walevi duniani I'm here.
Haya, sawa, nashukuru kufahamu. Shida yako ni?
Unajua bwana, kama unakuwa unajua nikaenda huku nanitokea tatizo, huwezi kwenda, ila tatizo inakuja kama chafya na lenyewe likija huwezi kuzuia. Mawili, kama sio kukata mtama, basi upige chafya bila kujuzia, unajikuta ushapiga chafya.
Mimi na ndugu yangu anaishi huko South Africa, Johannesburg.
South Africa. Huko aliko kwenda mwanangu.
Sasa sijajua mwanao wewe au huyo au yule, sijui, lakini anaishi huko. Sasa leo yule ndugu yangu kanipigia simu, bwana, uko wapi? Najua tena mambo yetu ya pombe pombe, steam zikipanda umepoa. Anaona anachanganya. Bwana sema haraka una nini? Mwanangu hapa wamevamia wakaburu. Wamevamia wakaburu? Pumu pumu ugomvi na nini? Mkaburu mmoja katoa bastola. Toa bastola watu pumwe, unaambua mmoja huku wengine huku wengine wamelala chini. Basi ile kulala chini wengine alivyotoa akapiga. Kaweka kichwa. Imeingia hapa tapu imetokea huko chini pa manu. Ni damu tu pwimwiru pwimwiru pwimwiru. Barabara nzima damu tupu kama mto vile. Sasa ndo ananiambia oya, mwanangu yule alivyolala pale chini ndo kafa. Kamuuliza sasa nani kafa? Sasa si anaitwa nani? Sijui kantajia nani? Kichwa ududu.
Kichwa ududu mwanangu.
Sasa sijajua mwanao wewe au mwanangu mimi pengine sijajua.
Jamani kakaangu.
Kafa.
Huyo kichwa ududu.
Kafa.
Mama.
Alipolala ndo kalala hapo hapo.
Wewe kondaki kweli kakaangu amekufa?
Sasa kwa nini kuongope? Kichwa ududu kafa.
Jamani mwanangu.
Kaka amekufa Mungu.
Mama, inaumaga hiyo. Lakini kaza kidogo.
Shemeji. Shemeji. Wewe shemeji.
Huyo kafa.
Mwanangu.
Ondoka naye nani?
Na wewe umeondoka mwanangu, Mungu wangu.
Shemeji.
Naumaga hiyo. Shemeji. Shemeji umekufa?
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,